Mungu na tumemtanguliza Mungu.
Amen.
Nikamwambia Bwana, ninapozungumza naomba yawe ni maneno yashukayo kutoka kwako, kinywa kitumike tu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa kile kifaa tulichohitaji kama Hero Masai. Ninamshukuru Mungu mno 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 mno, 2,500,000 ikapunguzwa.
Amen.
Sijui kama leo amekuja nacho kiwekwe wakfu, lakini ni kuna utaona chombo kinachoitwa Unstoppable Speed ambacho Mungu ametubariki Hero Masai kuwa nacho kwa sasa. Kweli tunamtukuza Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu sana akifanya mambo makubwa. Ninakuahidi kwamba Mungu atafanya, na ninakuahidi nitaacha kidogo kupunguza mambo, nitaacha mambo mengi kwa sababu tayari mimi ni mchungaji, tayari mimi ni mkurugenzi, tayari mimi ni mama, alafu na mambo mengi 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 yapo, lakini kidogo kidogo nitapunguza kidogo Cake City, nitapunguza kidogo alafu nizidishe huku, ili ndani ya muda mfupi, ndani, hebu sema ndani ya muda mfupi, ndani ya muda mfupi, yani tuhakikishe mguu wa mchungaji, yani na mama mchungaji na watumishi wengine umekanyaga kwenye biashara yako, na lazima penda usipende, maisha yako yanabadilika.
Ndani ya muda mfupi. Amen. Amen.
Mimi ninachokuomba, tenga muda wako kama ulivyotenga leo.
Amen.
Umewahi ibadani, Mungu akubariki. Tenga muda wako, watu wako kwenye shida. Wewe Jerusalem huna shida, watu wako kwenye shida, maana wako gizani.
Amen.
Hakikisha kuanzia kesho unapambana kumweleza mwenzako, jirani yako, habari za Yesu anayefanya mambo ya ajabu.
Amen.
Alafu utakapofika Jumatano pamoja na yeye unatupa habari zake. Kwa hiyo tukifika kwako unatupeleka na kwa huyo.
Amen.
Ninakwambia hivi, siku si nyingi. Hebu sema siku si nyingi.
Siku si nyingi.
Siku si nyingi.
Siku si nyingi.
Hatutakuwa na mahali pa kupaki magari hapa wala mapikipiki, maana hakuna atakayetoka nyumbani kwake bila usafiri.
Amen. Amen. Ndiyo.
Hivi mbona hamuamini na mimi?
Amen.
Sifundishi ile imani ya mafanikio, lakini ninafundisha kwamba Yesu ni wa mafanikio.
Amen.
Yesu moyoni, pesa mfukoni, akili kichwani.
Ndiyo. Amen.
Kama ndivyo, kwa nini tusifanikiwe?
Mafanikio.
Kama umemuona hii majana na Jeni, ninakwambia hivi, harusi inayofuata utukufu ni mkubwa kuliko huu.
Amen.
Mungu awabariki na wapenda.
Amen. Amen. Mpe Yesu makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi tena. Namkaribisha Kevin. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mara ya kwanza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyonitendea.
Ndio. Amen.
Yaani mpaka mengine nasahau. Ndio maana kuna utaratibu nimeuandaa nyumbani pale naandika, shuhuda nazo nyingi sana. Kwa hiyo siwezi nikazikumbuka zote.
Ndio. Amen.
Ila nitaongea tu kwa machache haya ninayokumbuka.
Ndio.
Nakumbuka hapo awali nilivyotoa ushuhuda, nilikuwa na kesi ya madeni ya 4,500,000.
Ndio. Ndio.
Nisaidie baba. Nahitaji ingie direct maana ni muda mfupi.
Nilikuja hapa na kesi ya madeni ya 4,500,000.
Amen.
Ila namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nimezidi kuyapunguza punguza, imebaki kama 800,000 hivi.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Tunazidi kusonga mbele, tunaendelea vizuri.
Amen.
Kwa hiyo kuhusu hiyo nadhani haina shida mpaka sasa hivi kwa upande wangu.
Amen.
Na kuna ushuhuda mwingine Mungu kanitendea.
Ndio.
Kuna jambo sijui nianzie wapi. Yaani kuna ombi nilikuwa namuomba Mungu kwanza katika harakati za kufanya kazi.
Ndio. Amen.
Nilikuwa namuomba Mungu ili niweze kufanya kazi na watumishi wa Mungu.
Amen.
Unajua watumishi wa Mungu hawana mambo ya Kiswahili Swahili kama watu wengine.
Amen.
Kwa hiyo hilo nalo ombi langu limetimia na nimeweza kupewa dhamana kubwa inayoninyima hata usingizi, yani kila nikikaa na tafakari hivi wameniamini mimi mpaka kufanya kitu kama hicho.
Amen.
Kwa hiyo ndio hivyo, na mchungaji ashaelezea kuhusiana na hiyo dhamana hiyo niliyopewa hiyo.
Amen.
Kwa hiyo ndio hayo tu kwa leo, ila mengine yanakuja mengi, tunayaandika nyumbani taratibu taratibu. Kwa hiyo Jumapili ijayo tutakuwa na ushuhuda wa kutosha.
Mpe Yesu makofi kwanza.
Ngoja nimuulize swali. Nyumbani kuna amani, hakuna amani?
Amani ipo ya kutosha, ndio maana tuko pamoja.
Jamani, pepo madeni limeondoka, ndoa imebaki na amani ya viwango vya juu.
Amen. Amen. Amen.
Bariki sana.
Ubarikiwe sana Bwana Kevin. Naomba nimalizie na AJ Plus. Karibu kwa kifupi. Mpe Yesu makofi.
Zingatia neno kwa kifupi. Karibu, lakini zingatia neno kwa kifupi. Haleluya.
Amen.
Kwa kifupi. Namshukuru Mungu kwa baraka ambazo zinaendelea. Namshukuru sana Mungu kwa timu yangu mimi, namshukuru Mungu kwa hii madhabahu. Ni madhabahu ya Unstoppable Speed.
Amen.
Wakati mchungaji anasemaga hilo neno, aliuliza, tulikuwa tumekaa hapa, akasema hivi mtu asiyezi, alikuwa anafanya asiyezuilika anaitwaje? Yaani unaenda tu uzuiliki. Mama akasema unstoppable, akasema unstoppable speed. Lile neno tukawa tunaishi nalo kichwani. Kumbe kuishi nalo kichwani likawa linakaa na moyoni. Kukaa na moyoni linataka kufanyiwa kazi. Na tunaliona leo linatenda kazi kwenye maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu ambacho naamini yeyote aliyeingia kwenye huu mlango kuna baraka plus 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 baraka anazipata. Haleluya.
Amen.
Watu wengi tunabadilika na tunamuona Mungu tukiwa hapa hapa Salasala, sio mbali, hapa hapa Salasala. Haleluya.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa kibali, namshukuru Mungu sana kwa jana.
Amen.
Hello. Mwambie jirani yako hello.
Hello.
Na mimi kumbe nimeshafikia kuingia ingia kwenye kamati. Sasa kuna kamati. Unajua Mungu alikuwa anamwambia Mungu, naomba nitoe ushuhuda mkubwa, lakini naambia Mungu nisitoe mkubwa sana. Mwambie Mungu, naomba Kelvin anifuate sasa. Yaani mimi nimeanza ima, Kelvin anifuate sasa. Haleluya.
Amen.
Sifa na utukufu tumrudishie nani?
Amen.
Sifa na utukufu tumrudishie Mungu. Namshukuru Mungu kwa timu, tunafanya kazi. Na sio kazi kazi, tunafanya kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninatafuta neno lililoandikwa atabariki maombi ya mikono yako, kumbe hamna. Atabariki kazi ya mikono yako. Haleluya. Na ni kweli namuona anabariki kazi ya mikono.
Amen.
Kitu ambacho namshukuru Mungu kwenye madhabahu, yeyote anayeingia hapa ndani atakuja atalalamika, cha kwanza wanamuuliza unafanya nini?
Ndiyo.
Ukiwa huna cha kufanya wanakushauri cha kufanya. Cha pili wanatafuta namna ya kuwezesha kwa haraka. Nimeiona hiyo njia na ndio imenitoa mimi na imenifikisha sehemu fulani, kwa sababu ni maombi na kuelekezwa namna ya kufanya kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa sijui kuweka saving, lakini kwenye madhabahu nimejifunza namna ya kuhifadhi pesa. Yaani nimeelekezwa na nimepitishwa kwenye hiyo njia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo hii na mimi naweza kusema neno katika saving. Haleluya. Lakini pia namshukuru sana Mungu kwa hii wiki, maana mimi mwenzangu sasa hivi ni amani. Yaani sio Mungu anazungumzia, ni amani plus. Ikiwa ni amani inaongezeka yani.
Amen.
Haleluya. Kwa wazazi, maana mpaka natumia sana message, mimi bana nisiwe Mungu.
Amen.
Sio Wachaga tuna visheria sheria vingi, lakini sasa hivi sheria za Kichaga zimepotea kabisa. Yani kwenye ile nyumba yetu pale sheria za Kichaga zote zimepotea. Sasa hivi ukipigiwa simu hata ikatokea bahati mbaya nikawa mbele yako, utasikia Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo na mzazi au ndugu yoyote yule.
Amen.
La kwanza Bwana Yesu asifiwe. La pili ndo anaongea kwake tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Yaani sifa na utukufu namrudishia Mungu, maana hata hivi ninavyoongea tunaendelea na maombi. Maombi ya mfungo yanajibu na madhabahu hii inajibu.
Amen.
Imejibu kwa wazazi, imejibu na kwangu. Mimi ni lango. Baada ya kufunguka mimi vingi vimefunguka. Na lango niko imara kwa sababu mwizi hawezi kuingia mlangoni, mlango niko imara.
Amen. Amen.
Namshukuru sana Mungu kwenye familia na kwenye kazi. Namshukuru sana Mungu. Hata juzi nikawa naongea na Meka, nikamwambia si mlango kwenu, akaniambia eh, nikamwambia pitia humo humo kwenye lango. Tutembelee. Yaani ukiwa sababu kuwa sababu. Biblia imesema nyinyi ni nuru kwenye giza. Naomba kila mmoja tuwe nuru kwenye giza.
Amen.
Yaani kwa sababu tu umeingia kwenye madhabahu ya Jerusalem, hakikisha na familia yako inabarikiwa huko ilipo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hivi naitwa John, lakini najiita John, lakini wengi wanaita AJ Plus. Sikusema mimi. Mimi Becha aliniambia usijali una kitu gani, jali naye anakujua. Mimi ni Mungu ananijua. Yaani sitaki kujua nikoje vipi, lakini mimi nani? Mungu anafanyaje? Ananijua. Becha aliponiambia ile kauli jana usiku nikamuuliza tena, akarudia, nikasema hii ndio ya kwangu sasa. Sasa hivi sijali nina nini na nini. Jali Mungu tu ananijua.
Amen.
Mungu kama ananijua, ninaamini ya kwamba jina la AJ Plus, Gospel Vibe na nini nyingine, Mafia TV, Na AJ Plus, Gospel Vibe na Mafia TV.
Amen.
Na imeshakuwa registered. Nikuja tu kumkabidhi mchungaji sasa ibariki. Tuende Mafia tukafanya kazi nyingine Mafia.
Amen.
Yaani kwenye media injili yetu itafika bara na visiwani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kupitia Mafia TV tutafika bara na visiwani. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu hajasikia bara na visiwani nitafikisha injili.
Amen.
Kupitia Mafia TV na Gospel Vibe na AJ Plus ndio mama kualisha hao wote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Last born wa Yesu mnebeka ndani ya Yesu.
Amen. Barikiwe sana baba. Barikiwe sana. Karibu.
Basi tumpe na mtumishi wa Mungu kutoka Kyela. Alafu unajua jana kwenye zawadi bado hatujamalizia yote. Kutoka Kyela imekuja chakula kwa ajili ya maharusi. Sijui atakula miezi mingapi. Karibu baba, na Mungu akubariki. Alafu ashuhudie na hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefika mahali hapa, ni neema.
Ndio. Amen.
Mimi na ushuhuda wangu nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimefika kwenye madhabahu hii na nimeona jambo limefanyika, jambo zito sana na ni zuri katika maisha ya mwanadamu, lakini hatukutegemea.
Ndio. Amen. Amen.
Naona nguvu ya Mungu ipo pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Amen. Ndio.
Mimi napenda kumshukuru mama mchungaji kwa nguvu uliyoonyesha kwenye sherehe, na kweli sherehe yetu ilikuwa nzuri, na kazi iendelee kama hivyo hivyo.
Ndio. Amen. Amen.
Nategemea hata mimi itafanyika kwangu kama hivyo.
Amen. Amen.
Na nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, nimetimiza miaka 26. Kwa kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ndio nimezaliwa mimi. Nazidi kumshukuru tena mchungaji wangu Laizer kwa nguvu uliyoonyesha kwa ajili ya mapokezi yangu, na Mungu atakubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina mambo mengi ya kuzungumza, labda mtanipa nafasi muda mwingine kwa ajili ya kujenga imani ya kanisa na imani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasema asante.
Kunena kwa kujikinai, hatutaki kunena kama wanadamu wapumbavu, hatutaki kuleta kafara ya wajinga mbele za uso wako, lakini tunapenda kwa unyenyekevu kulitafakari neno lako, maana hakuna mwingine aliye juu kuliko wewe, aliye Mungu kuliko wewe, aliye Baba kuliko wewe, mwaminifu kuliko wewe. Umekaa juu sana kuliko anga za mbingu, na umesema dunia ni mahali ulipoweka miguu yako, na sisi tuko chini ya miguu yako. Tunakusubiri wewe uongee na sisi na utusaidie. Baraka zako zikawe juu yetu. Neno lako sasa liruhusu liingie ndani yetu, itengeneze sura mpya inayofanana na wewe, ili ukirudi ukute wote tunafanana na wewe. Maana umesema mbinguni kinyonge hakitaingia, na yote mwenye sura tofauti na wewe ni mnyonge, lakini mwenye sura kama wewe, takatifu kama wewe, mwenye nguvu kama wewe, anayekupenda sawa sawa na maagano yako, sawa sawa na neno lako, huyo ana nafasi mbinguni. Ndivyo neno lako utakavyoliruhusu leo ifinyange ndani yetu sura inayofanana na wewe, na wote tukutukuze katika maisha yetu na uzima wa milele katika ulimwengu ujao. Naomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwanza kabisa niwakaribishe wageni wajisikie vizuri, wajisikie wako kwenye nyumba ya Baba, wajisikie amani. Ninawapenda. Jina langu ni Isack Laizer na ni mtumishi wenu niliye chini ya watumwa wa Injili. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili ni washukuru sana kwa kitendo cha jana. Mmemtukuza Mungu mno, mmemsifu Mungu, matoleo yenu. Nilikuwa nikiwaangalia tu na inama hivi machozi yananitoka, kwa sababu tumeanza muda mfupi sana. Huaga nikianza tawi, maana nimeanza sasa, hii ni tawi la 53, Kyela ni 54. Nisaidie kwa hiyo kazi kusema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Yesu akirudi nitalipwa ndugu yangu.
Amen.
Wewe utalipwa nini? Mwambie jirani yako utalipwa nini?
Wewe utalipwa nini?
Haleluya.
Amen.
Na ngoja Yesu akija aseme, Isaac Stefano Laizer, njoo mwanangu nikulipe sawa sana ile ulichofanya duniani.
Ndio. Amen.
Kwa sababu tumefanya mbele za watu. Unajua vitu hivi tunafanya mbele ya wanadamu.
Ndio. Amen.
Hata ukiquestion, hata asubuhi nilikuwa napokea simu za kutoka Masaini, mwanangu wa kwanza niliyemzaa kule anatawazwa kuwa askofu. Ai. Sasa askofu wa maaskofu ni nani? I5 binti yangu.
Isaac Laizer.
Askofu wa maaskofu ni nani? I5 mwanangu.
Isaac Laizer.
Hallelujah.
Amen.
Nilishindwa tu kwenda kwa sababu Ya wajukuu. Unajua, hey, mtoto mdogo anapendwa kuliko yeyote. Nikawaambia ngurumeni huko, niko na watoto wangu na wanyonyesha huku mpaka usiku.
Amen.
Na asubuhi siji, naenda kuwashukuru wao wadogo. Na nimewaambia jiandaeni muje muwasalimie.
Amen.
Unajua si Wamasai tuna kauli au salamu za kumsalimia mzazi ambaye amezaa saa hiyo hiyo.
Ndio.
Unaenda tu unamwangalia yule mtoto unamwambia, unamtemea mate unamwambia pu pu tamongonyeko watu nganak.
Amen.
Manake unambariki pu pu, zoea macho ya wanadamu. Maana alikuwa haoni chochote tumboni na sasa amekuja mbele ya macho ya wanadamu. Sasa Wamasai wanajua kuna mapepo yanayotokana na macho.
Amen.
Akija mwenyewe mapepo akimwangalia tu mtoto moyo unapasuka pa. Sasa sisi tunambariki yule mtoto, tunamwambia pupu, zoea macho ya wanadamu. Ile kila atakayemuona asimdhuru yule mtoto.
Amen.
Haleluya. Maana ukiingia kwa Masai anakupa mtoto tu, maana si ameshambariki, ameshamlinda.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo jana nilikuwa nawaambia wanangu pupu, zoea macho ya wanadamu. Si unaona jana Ima alikuwa anaangalia angalia hivi anajikaza kutoa kitambulisho au utambulisho. Na Kajeni mpaka kanakosea kosea kwa. Lakini kwa sababu tumemtemea mate, mambo yalikuwa ya baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Mwambie jirani yako ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Barikiwe kwa jina la Yesu.
Mpe high five, mwambie kazi yako ni njema.
Kazi yako ni njema.
Mwambie Yesu hatasahau milele.
Yesu hatasahau milele.
Imeandikwa kwa kalamu ya chuma. Kila aliyetoa sadaka imeandikwa kwa kalamu ya chuma.
Amen.
Kila aliyesaidia amesaidiwa.
Ndio. Amen.
Kila aliyehudhuria amehudhuriwa. Na malaika walikuwepo pale wakitenda kazi.
Ndio. Amen.
Na nyumba ya kijana imeanza.
Amen. Amen.
Na nyumba ya mwingine inaendelea, inaendelea.
Ndio, ndio, ndio.
Hiyo ndio furaha ya Mungu na ndio furaha yangu.
Amen.
Nisaidie kupiga kelele kusema amen.
Amen.
Nasubiri yako. Mwambie jirani yako tunasubiri yako.
Tunasubiri yako.
Haleluya.
Amen.
Iwe ya kubarikiwa au iwe ya kufungwa moja kwa moja.
Ndio.
Sisi tuko tayari kwa ajili ya wana wa Mungu. Na ndio tumeitiwa duniani.
Amen. Ndio.
Hatujaitiwa siasa.
Ndio.
Hatujaitiwa nini magenge.
Hapana.
Hatujaitiwa drafti.
Hapana.
Hatujaitiwa wanahitaji ile nyingine ya kucheza na fimbo na vitu pool table. Hatujaitiwa hiyo.
Hapana.
Tumeitiwa roho za watu, roho za watu.
Amen.
Waokolewe, wabarikiwe.
Ndio, ndio, ndio.
Watakaswe, wainuliwe.
Ndio.
Waoe, waolewe.
Ndio.
Wajenge, wanunue mausafiri.
Amen, amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Paulo alisema japo anatudharau kama maskini, lakini tungali tukiwatajirisha wengi.
Ndio. Ndio. Amen.
Hata kama watatuhesabu ni maskini, lakini wengi watajirike, wengi wafanikiwe, wengi wainuliwe, wengi wapone, wengi watakaswe, wengi waingie mbinguni.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Piga kelele, sema amen. Ambia jirani yako gari limeanza mwendo na tairi zake zimefungwa vizuri na dereva ni Bwana Yesu.
Amen. Gari limeanza mwendo. Ndio. Amen.
Tutafika salama.
Ndio.
Tutafika salama.
Amen.
Bandari inatusubiri.
Ndio.
Mageti ya mbinguni yanatusubiri.
Amen.
Baraka zinatusubiri.
Ndio.
Neema ya Mungu iko juu yetu.
Ndio.
Malaika wako upande wetu.
Amen.
Tena wamesimama na mapanga ya moto.
Ndio.
Akisimama Kibwengo anachinjwa.
Anakatwa.
Akisimama Kinyamkera anachinjwa.
Anachinjwa.
Akisimama Makata anachinjwa. Kwa jina la nani?
Anachinjwa. La Yesu.
Ikiinuka ufukara unapigwa.
Ndio.
Ikiinuka umaskini unapigwa.
Ndio.
Yakiinuka magonjwa yanapigwa.
Amen.
Hakuna kuzimu, hakuna mauti, hakuna kifo, hakuna laana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni ushindi, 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 ushindi.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Ambia jirani yako simama ee shujaa.
Amen. Simama shujaa.
Mwinue jirani yako asimame, mwambie simama ee shujaa.
Simama shujaa.
Saa yetu ya kutembea kama mashujaa.
Saa yetu ya kutembea kama mashujaa.
Saa yetu, tembeza yeye, tembeza yeye kidogo. Mwambie saa yetu ya kutembea mashujaa.
Saa yetu ya kutembea mashujaa.
Mwambie saa ya kifua mbele, saa ya kujidai, saa ya kutamba.
Saa ya kifua mbele. Saa ya kujidai. Saa ya kutamba.
Tuko wachache, lakini kishindo cha wakoma, kishindo cha wakoma.
Saa chache. Kishindo cha wakoma. Kishindo cha wakoma.
Tunatikisa Salasala, tunatikisa Dar es Salaam, tunatikisa kansa, tunatikisa miamba ya giza, tunatikisa kuzimu, tunatikisa laana, tunatikisa mauti, tunatikisa kifo, tunatikisa magonjwa.
Sikiza. Tunatikisa Dar es Salaam. Tunatikisa miamba ya giza. Tunatikisa kuzimu. Tunatikisa laana. Tunatikisa mauti. Tunatikisa kifo. Tunatikisa magonjwa.
Tunashinda, tunashinda, tunashinda.
Tunashinda, tunashinda, tunashinda.
Haleluya!
Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako Umebarikiwa ee shujaa.
Umebarikiwa shujaa.
Mwambie umeshinda ee shujaa.
Umeshinda shujaa.
Hakuna unyonge.
Hakuna unyonge.
Hakuna kurudi nyuma.
Hakuna kurudi nyuma.
Hakuna kulialia.
Kulialia.
Hakuna kushangaa shangaa.
Shangaa shangaa.
Inuka uvae suti.
Inuka uvae suti.
Mpe kikamanda. Mwambie inuka uvae suti.
Inuka uvae suti.
Mwambie inuka uvae suti.
Inuka uvae suti.
Kama hii majana.
Kama hii majana.
Amependeza kama huyu rafiki yangu.
Amependeza kama huyu rafiki.
Kwa Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Mwambie jirani yako, wewe mdada, inuka uvae gauni.
Wewe dada, inuka uvae gauni.
Mwambie inuka uvae gauni.
Inuka uvae gauni.
Kama Jeni jana.
Kama Jeni jana.
Na wewe upendeze.
Na wewe upendeze.
Na wewe uonekane.
Wewe uonekane.
Umtukuze Mungu.
Umtukuze Mungu.
Na maadui zako wainame chini.
Waanguke chini.
Haleluya. Mwambie Kyela tunakuja kwenu.
Kyela tunakuja kwenu.
Kama ni kiwanja tutakununulia.
Ni kiwanja
Kama ni kujenga tutajenga.
Kama ni kujenga tutajenga.
Hakuna kinyonge.
Hakuna kinyonge.
Hakuna mnyonge.
Hakuna mnyonge.
Maana Mungu wetu ni shujaa katikati ya mashujaa. Kazi yake inajulikana. Miujiza yake inaonekana. Upako wake ni wa ajabu. Nguvu zake ni za kutisha ulimwengu. Anatetemesha dunia. Anapasua bahari. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako alikuwa na Musa.
Alikuwa na Musa.
Wakati Farao anamfuata kwa nyuma.
Farao anamfuata kwa nyuma.
Lakini kwa mkono wenye nguvu.
Lakini kwa mkono wenye nguvu.
Farao na jeshi lake.
Farao na jeshi lake Walizama baharini.
walizama baharini. Ndivyo maadui zako na majeshi yao yote na silaha zao zote na farasi zao zote na magari ya vita na silaha ya vita watazama kwenye bahari, watazama kwenye maji, watazama baharini, na sio bahari ya maji, ni bahari ya moto, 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 bahari ya moto.
Maadui zako na majeshi yao yote silaha zao zote na farasi zao zote na magari ya vita na silaha ya vita watazama kwenye gari, watazama kwenye maji, watazama baharini, na sio bahari ya maji,
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Piga kelele, sema haleluya.
Haleluya.
Nataka kusikia sauti yako, haleluya.
Amen.
Mwambie hatuna washirika wa kwashako.
Hatuna washirika wa kashako.
Tuna walionyonya maziwa yasiyogoshiwa.
Tuna walionyonya maziwa yaliyogoshiwa.
Nao ni mashujaa juu ya mashujaa.
Nao ni mashujaa juu ya mashujaa.
Na silaha zao ziko mkononi.
Na silaha zao ziko mkononi.
Tayari kwa kupiga maadui zao.
Kwa kupiga maadui zao.
Na kutembeza bendera ya ushindi.
Kutembeza bendera ya ushindi.
Ipate kupepea katika ulimwengu huu.
Kupepea katika ulimwengu
Na katika ulimwengu ujao.
Katika ulimwengu.
Peperusha hiyo bendera nione, peperusha. Peperusha bendera ya ushindi, bendera ya mafanikio, bendera ya baraka, bendera ya neema, bendera ya kuoa, bendera ya kuolewa, ya kubariki ndoa, bendera ya kazi, bendera ya ajira, bendera ya mshahara mzuri, kupandishwa cheo, kubarikiwa, kuoa, kuolewa, inapepea, inapepea nyumbani kwako, kazini kwako, mtaani kwako, kwenye miji yako, inapepea, inapepea. Na maadui zako watakapoiona watainama chini, watasema huyu ndiye shujaa katika maeneo yetu, katika mitaa yetu, huyu ni shujaa, sio mtu wa ovyo ovyo, sio mtu wa chini, ni mwana Yerusalemu, ni mwana Yerusalemu. Unstoppable speed. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Hey Yesu, makofi na vigelegele.
Amen.
Nauliza katikati yetu nani shujaa? Nauliza katikati yetu nani ameshinda?
Mimi.
Nauliza tena nani ameshinda? Hata kama wakija Washami utawashinda.
Ndio.
Nataka nisikie sauti ya amen ya nguvu. Hata kama wakija Washami, piga kelele, sema nitashinda.
Nitashinda.
Hata kama wakija Wayebusi,
nitashinda.
Hata wakija Wagirgashi,
nitashinda.
Hata wakija Waperisi, Hata wakija Waamoni,
nitashinda. nitashinda.
Hata wakija Waamaleki,
Nitashinda.
hata wakija Waamori, hata wakija wachawi,
Nitashinda. Nitashinda.
hata wakija walozi, hata wakija waanga,
Nitashinda. Nitashinda.
hata wakija wapunga pepo, hata wakija wasihiri, hata wapiga ramli, sema nitashinda, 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 nitashinda kwa jina la nani?
Nitashinda. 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 Nitashinda, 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 nitashinda. Yes!
Kwa Yesu makofi na vigelegele.
Amen, amen.
Ambia jirani yako, tembea na moto huo huo, kaunguze vichaka vya adui.
Tembea na moto huo huo. Vichaka vya adui.
Mwambie tembea na moto huo huo, kaunguze vichaka vya maadui zako.
Tembea na moto huo huo. Kaunguze vichaka vya maadui zako.
Hata kule Msata, kaunguze vichaka vya maadui zako.
Hata
Tembea na moto huo huo.
Tembea na moto huo huo.
Wape wawili high five, watatu high five. Mwambie tembea na moto huo huo.
Tembea na moto huo huo.
Nenda kateketeze vichaka vya maadui zako.
Vichaka vya maadui zako.
Nenda kateketeze vichaka vya maadui zako, na Mungu wako apate kukubariki.
Amen.
Pe Yesu makofi na vigelegele. Nisaidie kusema amen.
Amen. Amen.
Ndio.
Amen.
Mwambie jirani yako, ndiye Mungu atendaye kazi ndani yako.
Ndiye Mungu atendaye kazi ndani yako.
Huyo ni shujaa, sio mnyonge.
Huyo ni shujaa, sio mnyonge.
Mwambie atakuinua kwa mkono wenye nguvu,
Atakuinua kwa mkono wenye nguvu,
na maadui zako wote watainamishwa,
na maadui zako wote watainamishwa,
na wewe utakanyaga mabega yao,
Wewe utakanyaga mabega yao,
ukipeperusha bendera ya ushindi.
Peperusha bendera ya
Peperusha, peperusha bendera ya ushindi ukiwa kwenye mabega ya adui yako, ukitembelea vichwa vyao wakinamishwa chini. Haleluya! Jirani yako, huyo ndio Mungu wako tuliyemuona,
Huyo ndiye Mungu wako tuliyemuona, anayetenda waziwazi machoni pa wanadamu,
anayetenda waziwazi machoni pa wanadamu, na dunia yote inashuhudia.
Dunia yote inashuhudia.
Ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa maajabu, ni Mungu wa kushangaza, na ataendelea kuwashangaza hapa Dar es Salaam.
Ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa maajabu, ni Mungu wa kushangaza.
Haleluya! Basi kaa kwenye kiti kilichobarikiwa.
Ndio.
Najua shujaa anatetemeka, anataka vita.
Ndio.
Magoti yake hainyamazi sasa.
Ndio.
Anatikisika, anataka vita.
Ndio.
Anasema niachie, niachie.
Ndio.
Kama Daudi mbele ya Israeli.
Ndio.
Wakati mfalme anatetemeka chumbani, Goliati anawatukana jeshi la Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini kitoto kichungaji tu kama wewe machungani, akatetemesha magoti nje.
Ndio. Ndio.
Akasema nani huyu anayetukana jeshi la Bwana?
Ndio.
Tena huyu aliyoko ndani ya wasiotahiriwa, ambaye hata yeye hajatahiriwa.
Ndio. Ndio.
Mimi nipeni nipambane naye.
Ndio.
Sauli akamwambia huyo ni mkuu wa vita, ana uzoefu wa vita, wewe utamwezaje?
Ndio.
Lakini shujaa kama wewe akasimama mbele ya mfalme.
Ndio.
Akamwambia machungani kule alikuja dubu, akataka kuchukua kondoo, nikamkamata, nikamrarua kwa mkono, akamwachia kondoo.
Ndio. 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 Ndio.
Akaja simba, akashika kondoo, nikamkamata, nikapanua makanwa yake, akaachia kondoo, nikamrarua kinywa chake.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Nani huyu asiyetahiriwa anayetukana Israeli?
Ndio.
Mwambie jirani yako, mimi nitapambana naye.
Mimi
Nitapambana naye.
Mwambie tena mimi. Tena ukipiga piga kifua chako bila wasiwasi, bila mashaka, bila uoga, mwambie mimi nitapambana naye.
Mimi nitapambana naye.
Sauli akasema wacha tumvalishe huyu mtoto mavazi ya vita.
Ndio.
Tumvalishe sijui nini, kiunoni kisime, begani shada, kichwani taji, miguuni makwato, na tumpe silaha za vita.
Ndio. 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 Ndio.
Daudi akanyanyuka akasema hapana, niondolee, niondolee hizi.
Hapana. Niondolee, niondolee Amen.
Nataka niende na silaha moja tu. Maana huyu Amekosea, ametukana jeshi la Israeli ambaye kiongozi wake anaitwa Bwana wa majeshi, na mkono wake umeshikilia bahari na nchi yote iko kwenye mikono yake.
Ndio. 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 Amen. Ndio.
Mimi nitaenda kwa jina hilo hilo.
Amen.
Akamkaribia Goliati, akamwambia, wewe unanijia kwa fumo na kwa zana za vita na uzoefu wa vita, lakini mimi, mwambie jirani yako, lakini mimi nakujia wewe
Ndio. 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 Mimi. Lakini mimi Nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
kwa jina la Bwana wa majeshi. Jeshi la Israeli ulilolitukana.
Jeshi la Israeli ulilolitukana.
Mwambie jirani yako hakuna matusi tena juu yako, hakuna madharau tena juu yako, hakuna kudharauliwa tena kwako, maana wewe ni mtoto shujaa na mikononi mwako umembeba mfalme wa wafalme.
Hakuna matusi tena juu yako. Hakuna madharau tena juu yako. Hakuna kudharauliwa tena kwako. Wewe ni mtoto shujaa. Na mikononi mwako umebeba mfalme wa wafalme.
Ukinyosha mkono wako majeshi yote yanainama chini, maadui wote wanainama chini.
Ukinyosha mikono yako majeshi yote yanainama chini. Ndio.
Ndivyo Daudi alivyochukua kombeo, akaweka jiwe moja, akasema nayo, akamwambia Goliati, wewe na mwili wako na uzoefu wa vita na zana za vita, na kuja kwako kwa jina moja, Bwana Mungu wa majeshi, jeshi la Israeli ulilolitukana, na jiwe hili hautalikwepa, litakulenga upaji wa uso wako na ubongo wako nitaumwaga chini.
Amen. Ndio. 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 Amen. Ndio. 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 Amen. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. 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 Ndio.
Ghafla Goliati chini.
Ndio.
Ghafla Daudi akamkalia.
Ndio, ndio, ndio. Amen.
Ghafla Daudi akamkalia.
Ndio.
Kama ulivyokaa kwenye hiyo kiti, ndivyo umekalia maadui zako, ndivyo umekalia shida, ndivyo umekalia tabu, wala haitainuka tena milele.
Ndio. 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 Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Na lile fumo la Goliati likachomolewa, likaondoa kichwa chake mwenyewe.
Ndio. Ndio. Amen.
Ndivyo upanga aliokuletea jirani yako, aliyokuletea adui yako, kama ni ulozi au uganga wa kienyeji, madharau au kebei, amekuja akuchinje nayo, huo huo upanga wake utaondoa kichwa chake kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Amen. Ndio.
Nawe utainua kichwa chake mbele ya adui,
Ndio.
na wataona kichwa cha adui yako ikipepea, na wataishia mitini bila kuuliza.
Ndio. Ndio.
Maana asema Bwana wa majeshi, maadui zako watakujia kwa njia moja, watakuja na silaha zao pamoja, lakini ghafla, mwambie jirani yako, ghafla watatawanyika mbele yako kwa njia saba.
Ndio. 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 Ghafla Watatawanyika mbele yako Kwa njia saba.
Hakuna atakayemuuliza mwenzake unapita wapi.
Hakuna atakayemuuliza mpita wapi.
Piga kelele, sema amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen. Amen.
Ukianza kutembea kwenye asali kama hii, jua litazama, mtachelewa kwenda kula manyumbani, mtachelewa kwenda kupumzika.
Ndio. Yes.
Yes.
Lakini nikianza kutembea kwenye hizi baraka, sioni muda kama unaenda.
Yes. Yes.
Naona kama natembea juu ya vichwa wanadamu wote duniani, kumtangaza yeye anayesikia sauti yangu, na yeye aliyeruhusu kazi ifunguliwe hapa Skanska, na aliyeruhusu tuanze kazi Dar es Salaam, kama kishindo cha Washami taratibu mpaka tutakapofunika mji mzima.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ai,
Ndio.
Mwambie jirani yako, kumbe mambo ni moto namna hii. Haleluya.
Amen.
Na nitazungumzia kidogo juu ya washindi. Nisaidie kusema washindi.
Amen. Washindi.
Hebu sema washindi.
Washindi.
Biblia inasema sisi ni juu ya washindi.
Amen.
Maana tumeshinda kabla ya kushinda.
Ndio.
Mwambie jirani yako umeshinda kabla ya kushinda.
Umeshinda kabla ya kushinda.
Twende kwenye haya maneno mafupi, alafu tutaanza maombi.
Ndio. Amen.
Wewe uliye mgonjwa usiogope. Wewe kuja mbele ya Mungu mponyaji.
Amen. Ndio.
Atakufungua, atakuweka huru kabisa.
Aha.
Itakuwa ni hadithi ya kushuhudia.
Kweli.
Itakuwa ni hadithi katika maisha yako.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Guse jirani yako mwambie usiogope.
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 Amini neno hili la Mungu.
Amen.
Amini neno hili la Mungu.
Nawe utakuwa shahidi juu ya maneno haya.
Nawe utakuwa shahidi.
Ndio.
Ya kwamba ni miujiza juu yako.
Amen.
Ya kwamba ni maajabu juu yako.
Ndio.
Na Mungu ameruhusu kuwepo duniani kwa ajili yako.
Amen.
Wala haijapungua neno lolote.
Ndio.
Yeye ni mkamilifu juu ya ukamilifu.
Amen.
Kama kazi yake ilivyo kamilifu chini ya jua.
Ndio.
Ndio.
Hakuna kazi yote ambayo ameacha pungufu.
Ndio.
Ndio.
Na ndivyo mwili wako utakuwa kamilifu, afya yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Fungua neno la Mungu kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10.
Ndio.
Ndio.
Soma mtumishi wa Mungu.
Amen.
Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10. Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10.
Ndio.
Andika chap chap.
Samueli wa kwanza mlango
Ndio. 2 mstari wa 10.
wa pili mstari wa 10.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Hebu sema hilo neno. Sema washindanao na Bwana
Washindanao na Bwana
Washindanao na Bwana
watapondwa kabisa.
watapondwa kabisa.
watapondwa kabisa.
Mpendwa wangu, kama una Bwana Yesu ndani yako, anayeshindana na we atapondwa kabisa.
Ndio. Ndio.
Unajua kule Kenya wanapenda sana kutokumalizia maneno ili wewe umalizie ajue mko pamoja.
Amen.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nikisema kabi na wewe unasemaje?
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Wanaoshindana na Bwana watapondwa kabisa.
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 Haleluya.
Amen.
Ehe.
Toka mbinguni yeye atawapiga radi.
Toka wapi jamani?
Mbinguni.
Toka wapi mpendwa?
Mbinguni.
Manake radi itawashukia utosi na kuwabanika kama mshikaki.
Ndio. Amen.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie adui yako ni kama mshikaki mbele yako.
Adui yako ni kama mshikaki mbele.
Adui yako ni kama mshikaki mbele yako.
Haleluya.
Amen.
Atabanikwa na radi. Ehe.
Bwana ataihukumu miisho ya dunia.
Bwana atasimama kwenye hukumu juu ya miisho ya dunia. Manake kama hata wameenea dunia nzima maadui zako, Bwana atasimama juu yao. Ehe.
Amen. Naye atampa mfalme wake nguvu
Na atampa mfalme wake nguvu,
na kuitukuza pembe ya masihi wake.
na ataitukuza pembe ya mtumishi wake.
Amen.
Masihi maana yake mpakwa mafuta.
Ndio.
Na Biblia inasema ninyi ni watoto wa Mungu, uzao mteule,
Amen. Ndio.
Amen.
makuhani watakatifu,
Ndio.
Amen.
wapakwa mafuta wa Mungu.
Ndio.
Geukie jirani yako mwambie wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana.
Wewe ni mpaka
Wewe ni mpakwa mafuta ya
Wewe ni
mafuta wa Bwana.
Bwana.
masihi wa Mungu.
Wewe ni
Wewe ni
Na
masihi wa Mungu.
masihi wa
Mungu ameapa kukutukuza.
Na Mungu ameapa kutukuza.
Amen.
Maana hakuna atakaye kushusha.
Ndio, ndio.
Kama kajeni, si unaona ni kadogo kadogo.
Ndio.
Lakini jana wote tunasimama kumpa heshima.
Amen.
Yeah.
Aha.
Na ndevu zetu zote hizi.
Ndio.
Hata kama angekuwepo na Isamia saa ile kwenye wakati nasajili hapa, lazima angesimama.
Amen.
Hata kama yuko mfalme wa Kiarabu aliyetukuzwa kuliko wafalme wote, wakuu wa Russia na kule Uhindi, wanaopewa heshima zote duniani, lazima mbele ya Jeni wangesimama wote.
Ndio. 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 Amen.
Jeni atukuzwe kuliko wote.
Ndio.
Na kigaoni gaoni chake, na kimarinda marinda chake, na udogo udogo wake, ni mwana wa kifalme.
Ndio. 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 Amen.
Zaidi ya kusema amen.
Amen.
Jirani yako, na wewe ni mwana wa kifalme,
Na wewe ni mwana wa kifalme.
na Bwana ameapa atakutukuza.
Ndio.
Hakuna atakaye kushusha.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Twende Samueli wa kwanza 14:47. Samueli wa kwanza hiyo hiyo, nenda 14 mstari wa 47.
Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 47.
47. Sikia maneno haya mpendwa.
Neno la Mungu linasema, basi Sauli alipokwisha kuutwaa ufalme juu ya Israeli.
Haleluya. Manake ufalme umekwisha utua. Mwambie jirani yako umekwisha tua ufalme wako eti.
Umekwisha toa ufalme wako eti.
Wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme.
Ni mtoto wa kifalme.
Ndio.
Biblia imeweka wazi kabisa wewe ni mfalme.
Mtoto wa kifalme. Amen.
Haleluya. Na
Amen.
Amen.
umeitwa utawale tawala yako.
Ndio.
Umiliki miliki yako.
Amen.
Uingie mahali pako.
Amen.
Ndio.
Uchukue heshima yako.
Amen.
Ndio.
Na kibali chako utembee nacho.
Amen.
Pamoja na kuwa na malapa mtaani ukiuza nyanya, lakini na ufalme wako.
Ndio.
Hatua kwa hatua.
Ndio.
Mwambie jirani yako usidharau, hatua kwa hatua.
Ndio.
Hivi ulikuwa unajua Jeni ni mfanyakazi wa ndani? Mlikuwa mnajua? Si mnajua?
Amen.
Lakini kutoka mfanyakazi wa ndani sasa ni malkia wa mfalme fulani.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na wewe utatoka kwenye karai moja kichwani yenye nyanya kadhaa, utamiliki kigenge chako.
Ndio. Amen.
Toka kwenye kigenge utamiliki fremu yako.
Ndio. Ndio.
Toka kwenye fremu utarudi utamiliki duka lako.
Ndio. Ndio.
Na saa hiyo kila kitu kinakuja kwako.
Amen.
Ugali wa dagaa utaahirishwa.
Ndio.
Utawekwa pembeni kuku rosti.
Ndio.
Amen.
Dagaa itaahirishwa.
Ndio.
Itawekwa sato.
Ndio.
Ndio jirani yako, hivi unajua utamu wa sato?
Hivi unajua utamu wa sato?
Mboga za majani na tembele zitawekwa pembeni.
Ndio.
Utaweka mkate wa siagi iliyopakwa vizuri.
Amen.
Na vile vitu vyekundu vyekundu vinaitwaje ambavyo vinapakwagwa mkate? Mbona warembo wanaogopa hii injili? Imekuwa tamu au imekuwa ngumu?
Imekuwa tamu.
Haleluya! Manake mkono wa mfalme ukitulia juu yake, inakubeba step by step.
Ndio. Ndio.
Until to your destiny.
Amen.
Haleluya!
Amen.
mpaka kwenye hatima yako.
Ndio.
Nisaidie kupiga kelele useme amen.
Amen.
Manake anakubeba hatua kwa hatua mpaka kwenye hatima yako iliyotukuka.
Ndio. Amen.
Hakuna atakaye kuzuia.
Ndio.
Tumeandika hapa kwa makusudi unstoppable speed.
Amen.
Speed isiyozuilika kamwe mpaka ufikie malengo yako.
Ndio. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ehe, tumalizie hilo andiko sasa. Sauli, maana Sauli ni wewe mfalme. Ehe.
Alipigana na adui zake zote pande zote.
Kapigana naye pande zote. Manake nyumbani, kazini, barabarani, mjini, kanisani, lazima maadui zako wapigwe.
Amen.
Ehe.
Juu ya Moabu na juu ya wana wa Amoni
Ehe, juu ya mapepo, juu ya majini, juu ya magonjwa, juu ya mateso, juu ya umaskini na juu ya ufukara. Ehe.
na juu ya Edom na juu ya wafalme wa Soba.
Wasoba. Manake kuna wanaojitukuza kama wafalme mbele yako, lazima wapigwe. Hebu sema kwa sauti, wapigwe.
Wapigwe.
Ehe, na juu ya wanani?
Na juu ya Wafilisti.
Ya Wafilisti. Manake wasiotahiriwa, manake wasiookoka, manake wanaokuzomea kwamba wewe ni mlokole, lakini yeye amebaki pale akijitukuza, akijiona, akijinasibu, akijigamba, lakini ghafla watapigwa kwa mkono wasioona. Maana radi ikishuka hawaoni, kutua kwenye utosi wa mtu na kumshusha chini ya miguu yako, na wewe utatukuzwa mbele yao.
Amen. Ndio. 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 Amen.
Ni zaidi ya kusema amen.
Amen.
Ehe,
Na popote alipogeukia akawashinda.
akawashinda. Mwambie popote utakapogeukia utawashinda.
Popote utakapogeukia unawashinda.
Ukigeukia Tegeta unawashinda.
Ndio.
Ukigeukia Tegeta unawashinda.
Ukigeukia Kariakoo unawashinda.
Ndio.
Amen.
Ukigeukia Salasala unawashinda.
Amen.
Ukigeukia mlima Kilima Hewa, huku ni Kilima Hewa
Amen.
Ndio.
Unao pia unawashinda.
Amen.
Mwambie popote utakapogeukia unawashinda.
Popote utakapogeukia unawashinda.
Maana mikono yako inabeba ushindi.
Amen.
Piga kelele, sema mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Ehe, twende Samueli wa pili sasa. Tumetoka kwanza, twende wa pili 8:1. Nenda wa pili 8:1. Maneno haya ni matamu aje.
Samueli wa pili mlango wa 8 mstari wa kwanza.
Mlango wa mstari wa kwanza. Ehe.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikawa baadaye
Baadaye
Daudi akawapiga Wafilisti.
Embu sema Isaac akawapiga Wafilisti.
Isaac akawapiga Wafilisti.
Baadaye nani akawapiga Wafilisti?
Zakayo akawapiga.
Nataka useme kwa sauti jina. Unajua si rahisi mtu ataje jina lake. Usikie nataja Isaac alafu nijiitikie, si rahisi. Hallelujah.
Amen.
Lakini usipolitaja hilo jina unasubiri nani ataje?
Hakuna.
Maana ukisubiri nani ataje, atataja mchawi, atataja adui yako. Huyu mama fulani huyu, huyu baba fulani huyu, siku hizi naona ni kiherehere. Sio kwa sababu ameenda kwa walokole, kaenda kutoa sadaka. Maana walokole wanajua kuwahonga. Amehonga. Anatembea tembea. Jina lako analitaja asubuhi na jioni, usiku na mchana. Lakini unapokuja kwenye garage kama hii, kwenye kambi ya jeshi, mahali pa wanaume kuinuliwa, mahali pa wanawake kutukuzwa, lazima ulitaje jina lako mwenyewe.
Ndio. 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 Amen.
Maana we ni nabii wa maisha yako mwenyewe.
Ndio.
We ni mchungaji wa maisha yako mwenyewe.
Ndio.
We ni mwalimu wa maisha yako mwenyewe.
Ndio.
Wewe ni nabii uliyetukuzwa na Mungu kwa ajili ya mataifa.
Amen.
Umepakwa mafuta kwa ajili yako na watoto wako.
Ndio.
Na kwa ajili ya taifa lako mwenyewe.
Ndio.
Hakuna yeyote unayemsubiri akuinue. No.
Amen.
Hakuna sadaka walokole. No.
Ndio.
Lakini mafanikio yako yote yako ndani ya jina lako.
Amen.
Sema kwa sauti, sema Isaac atawapiga kabisa.
Zakayo akawapiga kabisa.
Tawapiga kabisa.
Sauti ya adui yako asikie. Mimi si unasikia nataja jina langu eh?
Ndio.
Na wewe piga kelele, taja jina lako, sema Isaac atawapiga kabisa.
Jioni nitawapiga kabisa.
Zakayo akawapiga kabisa.
Sema tena.
Zakayo akawapiga kabisa.
Jioni nitawapiga kabisa.
Sema tena.
Zakayo akawapiga kabisa.
Jioni nitawapiga kabisa.
Ehe, tuendelee.
Akawashinda. Daudi akautoa Gathi na vijiji vyake mikononi mwa hao Wafilisti.
Yes, ishi hapa hapo. Naye akafanyaje? Sema akawashinda kabisa.
Akawashinda kabisa.
Isaac akawashinda kabisa.
Zakayo akawashinda kabisa.
Piga kelele, sema Isaac akawashinda kabisa.
Zakayo akawashinda kabisa.
Naye akachukua mateka, akachukua mateka. Sema nikachukua mateka katika viunga vyote walioko.
Nikachukua mateka
Amen.
katika viunga vyote walioko.
Sasa nataka nikuulize, unataka nini? Maana baada ya kumpiga adui aliyeiba kitu chako, aliyefunika kitu chako, aliyeficha kitu chako, Aliyedhulumu kitu chako baadaye unakirudisha.
Amen.
Unajua toka umezaliwa baraka zako zote unazo.
Amen.
Lakini kuna anayeshikilia.
Ndio.
Kuna aliyeiba.
Ndio.
Kuna anayekalia.
Ndio.
Neema yako amekalia, baraka zako amekalia, faida yako amekalia, elimu yako amekalia, pesa yako amekalia, usafiri wako amekalia.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini lazima uwapige kabisa na kuwanyang'anya mateka na kurudi nayo kwa shangwe.
Amen. Ndio. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa nakuja kwako na kuuliza, unataka nini? Unataka nini?
Kibali.
Bwana sisi au mnakuja kanisani hamtakagi chochote?
Nataka kibali cha kazi.
Kila mtu apige kelele, unataka nini?
Kibali cha huduma.
Kibali cha kazi.
Ai, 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 ai. Sijasikia, sijasikia. Unataka nini?
Kibali cha huduma.
Kibali cha kazi.
Unajua usiogope kama atasikia jirani yako. Huyu ni jirani yako mpendwa wako.
Ndio. Ndio.
Silaha aliyoshika ni ya kumpiga adui yako, sio ya kukupiga wewe.
Ndio.
Na yule aliyekunyang'anya yeye anakusaidia kumpiga.
Ndio. Ndio.
Hapa tuko kwenye harambee ya kupambana na maadui zako, kuhakikisha umefanikiwa.
Ndio. Amen. Ndio.
Hebu Kelvin njoo hapa na mke wako. Nitoe kwa mfano kadogo. Njoo mama. Unaona huyu dada ameshakuwa mrembo. Wajemeni, wajemeni. Hawa watu walipokuja ofisini kwangu siku ya kwanza, nyuso zilikuwa tofauti kabisa.
Ndio. Amen.
Mama alikuwa amenyeyuka, alafu amevaa tracksuit na ka t-shirt. Nikafikiri huyu bwana anampeleka wapi binti wa Mungu? Wakaingia kwangu. Walipotamka ile deni, hata mimi mwenyewe niliwaangalia mara mbili namna hii. Lakini kwa sababu amekuja kwenye harambee ya kupiga pepo la deni, sasa anakiri amebaki laki ngapi?
Ndio. Ndio. 8.
Yaani ameshamaliza mwili mzima, umebaki mkia tu ndio unafanya fanya. Nyoka ukimpiga si anabakizaga kimkia.
Ndio.
Ndio kimkia kimebaki. Alafu kimkia kinabaki wakati mwanaume anakalia costa.
Ndio.
Na mama unamuonaje?
Yuko vizuri.
Lakini mwanangu uwe makini. Sasa ukipita na hii marangi na urembo, majaribu kwa wale wajinga wa Filisti walioko kule barabarani.
Ndio. Ndio.
Kitaka baraka zako zifike unakotaka, uwe mrembo kweli.
Ndio. Ndio.
Sio kukalia tu costa ya barabarani mzee anaendesha kuokota hela.
Ndio.
Unakalia karafuu katinted wakati mnakuja kanisani.
Ndio.
Sijasikia sauti yako. Haleluya. Kwa hiyo wewe ulikuwa harambee ya kuwapiga maadui ya hawa.
Ndio.
Madeni yameondoka.
Ndio.
Sasa hivi wanakalia vya kukaliwa na wanaume na wanawake wengine.
Amen, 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 amen.
Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mpe Yesu makofi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo piga kelele, niambie ni nini unachotaka, hata kama adui yako anasikia.
Ndio.
Unataka nini?
Kibali cha huduma.
Unataka nini?
Kibali cha huduma.
Unataka nini?
Kibali cha huduma.
Sasa simama uite ije kwako kwa jina la Yesu. Simama, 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 kila mmoja wetu.
Amen.
Kila mmoja wetu, kila mmoja wetu.
La Yesu. Chochote utakachoona, iwe kwenye usingizi, iwe kwenye maruerue, na kuna vitu vitatu ambavyo huwa shetani anatumia katika ulimwengu wa roho kumshambulia nayo mwanadamu. Anatumia ndoto, anatumia maono, anatumia mang'amung'amu au maruerue. Maono ni yale mambo ambayo unatulia hivi, unaingia nusu kulala, nusu hujalala, alafu unaona kitu kinapita. Ndio tunaita maono. Ndoto ni wakati umelala usingizi kabisa, kitu kinatokea wakati umelala usingizi. Mang'amung'amu ni ile ambayo inakuja pap, inakuja pap, inakuja pap, hujaingia nusu kulala, nusu kuwa hai, lakini inakutokea namna hii. Vyovyote vitakavyokuja kuanzia sasa navyoongea na wewe, ukiona tu kwa macho yako, iwe kwenye usingizi, iwe kwenye maono, iwe kwenye mang'amung'amu, sema tu shindwa kwa jina la Yesu. Utashindwa kusema hivyo mama? Hebu sema tusikie. Sema shindwa kwa jina la Yesu. Sema tena kwa sauti, shindwa kwa jina la Yesu. Sema tena, shindwa kwa jina la Yesu. Yes, chochote utakachoona, iwe ni kwa huyo mchawi anayemtuma kwako kwa sababu ya familia yako, atashindwa kwa jina la nani? Jina la Yesu. Chochote atakachotuma, akituma paka, akituma panya, akituma mjusi, chochote kuja kutishia kwenye nyumba yako, we piga kelele tu, shindwa kwa jina la Yesu. Hata kama ni mbele ya watu, Ya watoto wako kwenye usingizi, usiku umelala. Hiyo ni silaha nakupa leo. Nisaidie kusema amen mama.
Amen.
Maana hakuna kitakachokuweza tena kuanzia sasa.
Amen.
Umeingia kwenye mkono wa mfalme. Ai, ninampenda huyu Yesu kuliko kitu kingine chochote. Yeyote anayekuja kwake anashinda saa hiyo hiyo. Na mama umekwisha shinda saa hii hii. Umewashinda mapepo, umeshinda majini, umeshinda mauti, umeshinda kifo, umeshinda laana. Hata kama ni laana ya uzazi wako, laana ya wazazi, laana ya watoto, laana ya kitu chochote. Hata kama umekula chakula hujampa jirani yako akakulaani. Hata kama kuna kitu ulikuwa umechukua ya ndugu yako, ya jamaa yako, ya rafiki yako, hata ikawa laana kwako, kuanzia sasa yote umekwisha yashinda. Amina.
Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, ilikuwa sikujui kabisa, lakini leo nimekujua wewe ni Mungu wangu. Ulinisaidia nitoke vizuri kwenye tumbo la mama yangu, mpaka leo unanijua, hata mwisho wa maisha yangu unanijua hakika, na roho yangu naiweka kwako, na kila dhambi katika maisha yangu niliyowahi kutenda kwa kujua au kutokujua, naomba unisamehe. Kama nimechukua kitu cha mtu ikawa laana kwangu, naomba unisamehe. Kama nimetenda lolote kinyume na utu wa binadamu ikaniletea haya, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kuanzia leo nimeokoka, na muamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu nakutumikia. Yesu nakutumikia. Yesu nakutumikia maisha yangu yote, na kila kizuizi kwenye maisha yangu inayonizuia nisimtumikie Yesu nakiondoa kwa jina la Yesu. Kila aina ya ugonjwa ndani yangu, kwenye damu yangu, kwenye nyama, kwenye mifupa, kwenye nafsi, kwenye roho na kwenye mwili wangu, ninakataa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ni adui wa ugonjwa wangu. Kuanzia leo nimepona. Nakiri uzima, nakiri afya katika jina la Yesu. Nikisimama hapa natembea kabisa kwenye maisha yangu yote, hakuna kulala kwa jina la Yesu. Kila mmoja nyoshe mikono sasa juu ya mama huyu, nyosha mkono wako juu yake. Wote tuseme Baba, kwa jina la Yesu, tumesimama kama mashujaa katika ulimwengu huu na katika ulimwengu wa roho kutangaza afya.
Tumesimama kama mashujaa katika ulimwengu huu na katika ulimwengu wa roho kutangaza afya, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa 17 inasema ya kwamba mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Maana imeandikwa kwenye kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa 17 inasema ya kwamba mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na mimi leo nanyosha mkono wangu juu ya mgonjwa huyu, natangaza afya, natangaza afya kwa jina la Yesu, natangaza uzima kwa jina la Yesu.
Na mimi leo nanyosha mkono wangu juu ya mgonjwa huyu, natangaza afya, natangaza afya kwa jina la Yesu, natangaza uzima kwa jina la Yesu.
Na kila pepo na kila jini na kila mauti iliyotumwa hapa kwenye maisha haya ninamwamuru vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu.
Na kila pepo na kila jini na kila mauti iliyotumwa hapa kwenye maisha haya inamwamuru vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninamfungua mama huyu na kumweka huru kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninamfungua mama huyu na kumweka huru kwa jina la Yesu.
Pepo waharibifu, roho za magonjwa, roho za maumivu, roho za mateso, lazima kuachia.
Pepo waharibifu, roho za magonjwa, roho za maumivu, roho za mateso, kuachia, achia maisha yake,
Achia maisha yake, achia roho yake,
Achia mwili wake kwa jina la Yesu.
Achia mwili wake kwa jina la Yesu.
Nasema achia kwa jina la Yesu.
Nasema achia kwa jina la Yesu.
Nasema achia kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Achia fahamu zake, achia moyo wake kwa jina la Yesu.
Achia fahamu zake, achia moyo wake kwa jina la Yesu.
Nasema funguka kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Nasema funguka kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Nawasha moto kutoka utosini mpaka uwayo wa mguu.
Washa moto kutoka utosini mpaka washa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nawasha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu.
Moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu.
Nawasha, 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 nawasha.
Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, moto wake kuanzia sasa, moto wake kwa jina la Yesu, moto wake kwa jina la Yesu, moto wake kwa jina la Yesu, moto ulipuke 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 kwa jina la Yesu.
Washa moto, washa moto kutoka utosi mpaka uwayo wa mguu. Moto ukalipuke, moto ukalipuke, moto ukalipuke, moto ukalipuke, moto ukalipuke. Kuteketeza magonjwa, kuteketeza mateso, kuteketeza maumivu, kuteketeza kuzimu, kuteketeza laana, kuteketeza mizimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Teketeza majini, teketeza mapepo, teketeza magonjwa kwa jina la Yesu.
Magonjwa yaachie, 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 magonjwa yaachie.
Kwa jina la Yesu, achia, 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 achia.
Rasakatalabo. Rapapapapa. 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 Rapapapapa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wake, pigwa, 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 pigwa.
Natuma mwale moto, natuma mwale moto, natuma mwale moto. Piga, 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 piga. Pepo waharibifu, pepo waharibifu, pepo waharibifu. Acha kifua, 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 achia, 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 achia.
La Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto. Pe mic, pe mic, pe mic. Kariamasaka, rapapa, rapapa. Nani tamka? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Jina la Yesu achia, achia, achia.
Wewe ni nani? Tamka.
Jina la Yesu, achia, achia.
Wewe ni nani?
Kwa jina la Yesu,
Adui wa mama huyu na kuapisha kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tamka
Tamka ni nani? Tamka ni nani? Fire kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
Nataka utamke. Wewe ni nani?
kwa jina la Yesu.
Wewe ni nani? Wewe jini bubu. Hebu sema jini bubu.
Jini bubu toka kaburini, kutoka kwa wachawi, kwa waganga wa kienyeji, roho ya mama watu wamelala usingizi, jina la Yesu, kwa amuru achia, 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 achia kwa jina la Yesu, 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 achia, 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 achia,
Kutoka kaburini, kutoka kwa wachawi, kwa waganga wa kienyeji, kuja kuchukua roho ya mama huyu wakati amelala usingizi. Kwa jina la Yesu tunakuamuru achia. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Sema achia, sema achia. Jini bubu kwa jina la Yesu, funguka, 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 funguka. Moto, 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 moto. Sema fire! Piga kelele, sema fire! Sema fire! Sema fire, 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 fire. Gusa kila mahali, gusa kila mahali. Lipua, lipua. Maadui wa msalaba, maadui wa mama huyu, maadui wa maisha yake. Gusa kila mahali, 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 gusa kila mahali. Kwa moto, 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 kwa moto. Fire, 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 fire. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nalipua majini, nalipua majini, nalipua majini, nalipua kuzimu, nalipua mauti, nalipua mauti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za kuzimu, roho za kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za waganga, waganga wa kienyeji, waliotuma kuja kuharibu maisha haya, kwa jina la Yesu. Na walipua, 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 na walipua. Wawake moto, wateketee, wateketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waungue moto, wateketee, wateketee kwa jina la Yesu. Roho za mauti, roho za kifo, roho za magonjwa, roho za kuzimu, kwa jina la Yesu. Popote walipo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, walipuka, walipuka, jina la Yesu, kila mahali walipo,
Lipua, lipua, bado, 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 bado kwenye mishipa, bado kwenye mishipa, katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu,
Mwache sasa aseme mwenyewe. Sema asante Yesu, maana umeniponya,
asante.
Bwana umemponya, ananifungua na kwa
umenifungua, nimekuwa huru katika jina la Yesu. Msimamishe sasa, geuka, angalia washirika. Mama usilie, umepona. Piga kelele, sema amen. Mama simama sasa, uwageukie watu hawa, uwaambie pona katika jina la Yesu.
amepona kwa jina la Yesu.
Piga kelele, sema amen. Sema asante Yesu, Na umeniponya.
Asante Yesu, Bwana umeponya.
Kuanzia leo silii tena, siombolezi tena, siugui tena.
Kuanzia leo silii tena, siombolezi tena.
Hakuna mauti tena, hakuna kifo tena, hakuna kulala tena. Natembea kwenye afya na kutunza familia yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rasa katalabo, hakuna huzuni juu yako, hakuna kilio juu yako, hakuna maombolezo juu yako, hakuna kilio tena, hakuna maombolezo kwa jina la Yesu ndani ya mishipa yako, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza mstari wa 7, anawatuma malaika duniani kama pepo na watumishi wa Mungu kama mwali wa moto. Tunatembea kutoka utosini mpaka uwayo wa mguu kama mwali wa moto. Tunaondoa magonjwa, tunaondoa maumivu, tunaondoa mateso, hata kama ni kwenye damu, hata kama mapafu yamejaa maji, lazima yarekebishwe, lazima yatengenezwe kwa jina la Yesu. Natembea kwenye wingu, natembea kwenye maini, natembea kwenye utumbo, utumbo mpana, utumbo mwembamba, natembea kwenye damu, naondoa virusi, naondoa maumivu, naondoa mateso, naondoa laana, naondoa mizimu, naondoa magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye nafsi yake, kwenye roho yake, kwenye mwili wake, maadui zote wataendelea kupigwa popote walipo, kwenye makaburi, juu ya miti mirefu, juu ya milima, kwenye kando ya bahari, kwenye vilindi vya bahari. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ukawalipue, wakaungue, wakateketee kwa jina la Yesu, wakateketee katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa uponyaji, asante Yesu kwa uzima, asante Yesu kwa afya, asante maana umemponya mwanao na atatembea katika afya katika jina la Yesu Kristo. Sema nimepona kwa jina la Yesu. Tembea na mimi mama.
Jina la Yesu.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Nimepona kwa jina la Yesu. Nimepona kwa jina la Yesu. Nimepona kwa jina la Yesu. Nimepona kwa jina la Yesu. Nimepona kwa jina la Yesu. Nimepona kwa jina la Yesu. Usiogope tena bila hofu, usiogope tena, usiogope tena. Miguu yako imeshatiwa nguvu. Kiuno chako kimeshatiwa nguvu. Tembea, tembea, tembea kwa nguvu. Tembea kwa nguvu, tembea kwa nguvu, tembea kwa nguvu, tembea kwa nguvu. Miguu imeshatiwa nguvu, imeshatiwa nguvu, imeshatiwa nguvu kwa jina la Yesu. Imeshatiwa nguvu kwa jina la Yesu. Imeshatiwa nguvu kwa jina la Yesu. Umeshapona kwa jina la Yesu. Tembea, tembea, geuka kwangu, geuka kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Usiogope, umekwisha pona. Pe Yesu makofi. Hallelujah. Amen. Amen. Tumshukuru Yesu. Yesu, asante kwa sababu ya kumponya mwanao. Asante kwa baraka zako. Asante kwa neema yako. Atembee katika neema, atembee kwenye ushindi nyakati zote. Na silaha niliyomfundisha iwe ni silaha mkononi mwake, moyoni mwake, ndani yake, ya kuteketeza na kuangamiza maadui zake. Asante Yesu, maana umekuja duniani kwa waliokataliwa, kwa walioshindwa, kwa wagonjwa, na wote umewaweka huru. Tunakushukuru Yesu, na baraka zote ziende kwa kanisa lako. Katika jina la Kristo Yesu tumeomba. Kanisa lote tuseme amen.